Mabaraza haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo kwa ajili ya kuhakikisha kwanza kunakuwa na maelewano katika sehemu ya kazi, lakini vile vile kunakuwa na tija, na ndio maana moja ya wajibu wa wenzetu chama cha wafanyakazi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija sehemu za kazi.
Kuwakumbusha wajumbe kwamba tupo kwenye baraza la wafanyakazi kwa ajili ya kuweza kushauri na kupendekeza kwa ajili ya kuweza kuendeleza au kujenga chuo chetu.
Baraza la Wafanyakazi ni jukwaa muhimu sana, kwani lina majukumu muhimu sana kwa mustakabali wa chuo chetu, na majukumu hayo ni pamoja na kupokea, kujadili na kushauri makadirio ya mapato na matumizi ya chuo, kushauri baraza la uongozi wa chuo, mkuu wa chuo na naibu wa mkuu wa chuo juu ya mambo mbalimbali yanayohusu ufanisi na maendeleo ya chuo.
Nishukuru kwa nafasi hii. Uongozi wa chuo ninawashukuru sana tena kwa kuwa tunakaa pamoja na tunashukuriana, lakini kwa sasa mbele ya mwenyekiti wa baraza nishukuru uongozi wa chuo na kukuhakikishia mwenyekiti wa baraza kwamba hatujawahi kuwa na mgogoro kati yetu na uongozi wa chuo. Mambo madogo madogo yanapotokea tunapata nafasi ya kuzungumza, na nipende pia kumshukuru mkuu wa chuo kwamba alitamka na anafanya kwa vitendo kwamba mlango wake uko wazi kwa viongozi wa chama na kwa watumishi pia, na hakuna ambaye alishawahi kuomba appointment kwa mkuu wa chuo akakataliwa. Kwa hili ninakupongeza.
Kupitia vikao kama hivi ndipo ambapo taasisi inaweza kupata nafasi ya kupata maoni ya wanachama wakiwa ni waajiriwa pamoja na management, maoni ambayo yanasaidia baraza la uongozi kuweza kufanya maamuzi pale linapopokea ushauri wa mambo mbalimbali katika kuboresha na kupitisha mambo ambayo yanaleta tija katika utendaji wa taasisi ama chuo.